Mkuu. Habari. Bwana salama. Mkuu, ripoti ni kwamba yule binti nishaanza kuweka naye ukaribu. Yupo. Kweli najirahisisha sana juu yake. Najitahidi kukaa sana kwenye njia zake yani. Yani ipo hivyo kwa hamna shida yani. Ripoti ndio hizo sasa hivi naona anajitahidi sana kukaa karibu na mimi yani, na mimi najitahidi sana kujirahisisha juu yake. Hamna shida mkuu, yani nitajitahidi. Naye yupo tu, hamna shida. Kwa hiyo mimi nitajitahidi yani kila namna nitajitahidi sana na kukaa juu, yani kukaa kwenye njia zake. Kila nitakapomuona mimi lazima nitapita tu mbele yake. Hamna shida mkuu, mimi naifanya kazi vizuri. Hamna shida. Haya sawa. Haya sawa mkuu.
Wewe mwanangu Dula vipi? Mbona kazi napiga story ya michongo afu sikuelewi ne babu.
Oh, kwani nyinyi mzungu?
Kwani shida nini?
Sikia basi, hebu washa kwanza wanangu. Mbona mmeshikilia fegi sasa?
Tuwashe vipi? Leta hapo tuwashe.
Gela za hapo nini mfanye?
Kali nyingine hii hapa.
Oh, mwanangu da. Hii ndoo ina mambo, hii ndoo ina mambo kibao kinoma.
Sikuelewi mwanangu. Umekuja mwanangu umepoa, tukuelewelewi babu.
Sikia sasa, mbona mimi sina hapa laita uchiji unajua.
Kwa hiyo nafanyaje sasa?
Agiza maskani basi hapo juu nafanya.
Mtoto sijui.
Changamka babu.
Wewe Sofia we.
Abe.
Niite kiberiti hapa.
Ah, mwanangu sikuelewi mwanangu.
Oh, mwanangu mazingira mimi sielewi ujue.
Mazingira gani tena uelewi?
Ngoja wewe Sofia niite moto basi. Wewe mimi mazingira yangu wa kichi kichwa mwanangu kina mambo mengi sasa hivi kinoma, niwezi amini yani.
Kwa nini yani?
Kiberiti chenyewe hata sikioni.
Ah, huu tunawasha.
Chukua washe hii.
Oa oa ratiba hazisomi mwanangu, kila nikichekecha, yani kila nikichekecha mwanangu ngoma inagoma.
Ehe. Aizo nyeusi.
Afu kuna mpuzi tu mmoja yani, huwezi amini mpuzi tu mmoja afu ananiumiza kichwa kinoma.
Kwa nini sasa? Bwe gani wewe?
Ah, mwanangu wewe. Mimi sina mimi yule mimi namudu mwenyewe.
Kwa wapi?
Unamudu vipi babu? Unamudu kweli?
Mimi namuweza yule.
Hapo.
Sema unazingua mwanangu.
Yule pale mimi namuweza.
Unazingua mwanangu. Unajua tangu asubuhi nilikuwa tu nakuangalia mwanangu, haupo sawa. Si unajua? Haupo sawa? Haupo sawa.
Sema nini?
Wewe tushirikishe mambo kama haya hapo, wewe tushirikishane mwanangu. Au vipi?
Unasikia sasa, unasikia sasa Marcelo? Unajua dakika za mwisho kuna nini unajua kitokea nini? Mimi kuna mchongo mimi nilipata.
Au sio?
Mchongo mimi nilipata kitaani, afu kuna boya kaja yani, kuna boya kaingia kitaa, sema yule pale.
Ah, naona ukipata michongo ya hela nini unapiga
Alafu unasinya mwanangu,
Sikiliza
mwenyewe.
kaa kimya ni kama utujui.
basi, mimi nikiwa naongea mimi unakaa kimya mchizi.
Ah, haina noma, mimi
Eh.
Sasa mbona unaongea kama unanipinga?
nimekaa kimya. Hamna noma.
Yaani mimi nikiwa naongea unakaa kimya mchizi.
Wewe ongea.
Achana naye, funguka eh.
Ah, baridi baridi.
Wewe unasikia sasa? Kuna mchongo mwanangu mimi nimeupata. Afu ule mchongo wenyewe sio pesa wala sio nini mwanangu.
Au sio?
Sasa mchongo ule jao, yani kama sio kuingia jela bahati.
Amini.
Yaani mimi naweza nikapiga mtu nikaua afu nikaingia nili kule ndani.
Mchongo gani huo?
Alafu nakuwa sio kweli.
Ah, sikia sasa mwanangu niwapangilie. Dakika za mwisho kuna boya mmoja hivi mimi nilipata. Unajua huyu style wenu huyu hapa udogo huyu.
Eh.
Sahihi. Si wewe leta moto hapa.
Huyu sasa hivi kajifanya kakua anajua mapenzi. Kuna boya sasa, kuna boya anakuta makopo.
Oh, anaokota makopo.
Hii?
Anatoka na bwana anaokota makopo.
Wewe wewe.
Oa,
Amini, sio kweli, sio
Oh,
nisikilize
kweli mwanangu. Wewe sasa
tumkanyagie huko
kwanza pause.
unafanyaje yani?
huko dampo.
Nisikilize kweli hii.
Anatoka na muokota makopo babu.
Kwa mwanangu sio kweli, sio kweli.
Oa,
Sio
Mimi nakuchana
nisikilize.
kweli bwana.
damu yangu sitaki.
Oa, mnanipinga.
Sio nakupinga
Hamna,
Sasa mbona kama
babu.
tunakuelekeza, naomba maelekezo
mnanilii?
Ah, sio kweli.
mdogo wetu kama vipi
Mimi aingia akilini
Nisikilizeni,
zetu yani.
bwana.
nisikilizeni, nisikilizeni niwaelekeze.
Amini. Ehe.
Aingia akilini kabisa yani.
Yaani nisikiliza basi, mbona kama mnanipinga?
Ah, basi baridi, mimi nishasikiliza.
Ah, tuelekeze, tupe maelekezo yako basi hapo tujue tunafanyaje.
Ah, toa maelekezo, toa mwongozo kama vipi tumkanyagie huko huko dampo.
Yaani nisikilize babu, mbona unakuwa kama vile unanilii?
Sawa.
Nafunguka sasa hapo.
Sawa, nishasikiliza.
Unasikia sasa wanangu?
Hapo.
Kama jinsi mlivyoshtuka nyinyi hivyo hivyo.
Amini kwamba
Wewe mimi niweze kuamini mwanangu mimi. Wewe mwanangu mimi nitamani nipasuke pale pale ujue.
sasa hii sasa ndo zetu sasa hivi.
Nisikilize sasa, nimekwambia hili swala kwangu mimi dogo alinishindi.
Oh, sio kweli.
Baridi.
Afu mimi kama vile wa mwanangu mimi kuna kitu mimi nakiwaza ni kibaya ni kichwani mwangu.
Hapo hasina kusikiza wewe.
Afu mimi msela, afu kwanza yule mtoto mdogo kwangu hawezi nisumbua. Ila sisi kinachoniuma sana nini?
Amini. Eh.
Yule dogo bado anasoma yuko chuo, huwezi amini. Bado yuko chuo. Sasa katika mazingira yangu mwanangu mimi sielewi. Na force sana napambana. Wewe mimi nakaba mtaani kwa sababu yake ujue.
Sio kweli.
Oh, sio kweli.
Mimi wazo wangu mimi nilikuwa natoa wazo langu wanangu.
Ehe.
Kama vitu mkanyagie huko huko dampo au vipi?
Vuta fegi babu. Mbona vuta fegi mwanangu unajishaua nini?
Afu haifiki huku mwanetu.
Oh.
Tumkanyagie huko huko dampo mimi naona au vipi?
Baridi, tuzitumie hata mida hii basi.
Unasemaje kamkubwa, tuweze tumkanyagie huko huko dampo au?
Tuondoke. Oa, tuondoke.
Wasikizeni bana.
Hapo.
Tusikilize vipi babu?
Uwa kimya. Au mimi nikiongea mnakaa kimya, yani mnatulia.
Sisteri anatokana na muokota makopo babu.
Baridi, cheze.
Ili swala mimi nimwambia kwamba ili swala mimi silishindi mimi mwenyewe. Uwa mimi kama mimi msela, ili swala mimi silishindi.
Ah, basi tupe mwongozo.
Nisikilizeni. Mimi nalimaliza.
Afu mbona kama umekaa nayo?
Mimi nalimaliza. Sasa nalimalizaje ujue?
Hapo.
Nalimalizaje? Likinishinda wanangu mimi lazima nilitue. Naambia wewe masela bwana mimi limenishinda. Kwanza fegi nivute. Alafu nisikilizeni.
Nimekaa tulia sasa nimalizie kwanza vipi mazingira yako mbona kama sielewi?
Sema nini?
Hapo.
Si waone tufanyage vitu vya ovyo yani nataka tuende kwa uhakika sio?
Hapo.
Kuna kadem fulani cha 2000 kalinipa story hivyo unajua kama mimi sielewi kama nidanganya afu mwenyewe atakibutua kinoma ni ile ile.
Wapi wapi?
Wanisikilizeni sasa.
Hapo.
Sikia. Kasambaze wewe kasambaze mzigo, kasambaze mzigo. Umetaka wewe jioni hii mzigo umeisha.
Baridi sasa
Kafresheni mizigo hiyo. Oa.
Jioni uhakika usiwaze.
Nataka hela. Sitaki maneno.
Baridi.
Wewe vipi sasa?
Baridi.
Sawa.
Si ndio ile?
Uhakika.
Sheria sisi tutajua cha kufanya.
Unapinga?
Asipingi kaka.
Ah, mshindi, mimi napinga.
Haina noma.
Hapo mwenyewe nacheza.
Oa mimi kwa hapa hivi.
D. D. D.
Vipi? Nisikilizie hapo hapo. Vipi? Mzima? Huwa nilikuwa nakutafuta kinoma huwezi amini. Vipi kama gaa?
Kama kawa.
Sikiliza bwana, unajua kuna wadudu yani kuna wadudu wanizunguka kwenye akili yangu. Kila nikivuta taswira na picha naona kabisa ni kitu yaani kinagoma akili. Nimejaribu kuforce, nimekula mijani yangu, nipo geto nimekula mijani we, lakini akili bado haiji. Wewe unajua na wasiwasi. Ile swala ulizungumzia juzi kuhusu masuala ya mdogo wangu Sofia. Hivi lile swala unalozungumza lina asilimia ngapi za ukweli?
Sasa mimi naweza nikakupa shombovu D.
Sizungumzii masuala ya shombovu wala sijui ya nini. Mimi nataka nizungumzie, nataka kujua ukweli kwa sababu mimi naweza nikafanya jambo gumu na zito alafu baadaye nikaja kujilaumu mimi mwenyewe. Kwa hiyo
Kuletea shombovu. Eh?
mimi sizungumzii masuala ya shombovu. Unajua
Ndio na amini kwa mimi naweza nikakudanganya.
mimi nakuuliza mimi nikiwa na maana yangu. Mimi naweza nikafanya tukio baya na zito alafu baadaye nikaja kujilaumu mimi mwenyewe. Kwa hiyo nakuuliza nikiwa na maana yako.
Mimi sikudanganyi bana.
Kwa hiyo wewe unataka kuniambia ile swala, yaani ile swala lote uliona kwa macho yako mawili, ulishuhudia hivi.
Sasa mimi naweza nikakuletea vitu vya uongo.
Sio vitu vya uongo. Maana nyewe videm vya 2000 hamueleweki.
Sasa wewe mwingine anatoka wapi mimi na wewe?
Kwa hiyo, haya niambie. Kumbuka unaongea sio unaongea na shosti mwenzio. Mimi sio shosti. Ili swala unalozungumza lile la ukweli. Unaona hiyo miguu yako jinsi ilivyo miwili. Hivi ushawahi kuona maajabu yanavyotokea? Hiyo miguu itapanda juu afu utatembelea kichwa. Sasa nikute unanidanganya. Akili yangu unaijua.
Sasa mwingine anatoka wapi jamani?
Kwa kujengwa barabara za kuzunguka eneo.
Hii. Wewe Sofia.
Be,
Hujapika hadi sasa hivi?
moto unasumbua, sijui ni kuni hazijakauka, hata sielewi.
Ah. Yaani unajua naweza nikazima.
Aza huko ulikotoka huko mashambani huko,
Huko tu kuzuri. Huko kuzuri kwingine kubaya. Da.
ubaya nini sasa baya yake?
Sasa mzee nani aliniambia atanipigia, atakuja na mteja. Nimeenda huko nimedamka mimi. Kama unavyojua ndivyo mashughuli. Nimeamka nampigia simu hapatikani. Piga simu hapatikani.
Mteja tafuta bwana, hata baba nani pale ukienda anaweza kakubali.
Baba nani?
Biashara ni matangazo, kuwa unatangaza unatafuta.
Sasa hamna wateja wa mashamba. Sina kwambia nimepiga simu.
Jitahidi. Hata baba nani pale nenda mfate, muulizie kwamba anahitaji shamba, anaweza kawa anataka.
Jamani nijidi. Sababu hata shule itakuwa tu waache.
Mimi siwezi kuacha kweli vile, wewe tafuta tu mteja umuuzie basi kama unauza.
Kwa sababu sasa basi sasa kama hapo unadharau mama yako.
Hapana mjomba, hata mimi sidharau, ungeniamsha tu.
Tapunguza nguo. Tapunguza nguo, pate laana.
Jamani anko, usifanye hivyo mjomba.
Haya sawa. Mimi naingia ndani hapo utaniamsha. Ngoja nipumzike.
Aya sawa, ngoja mimi nipike basi.
Atakaye kuja kuniulizia wewe niite, maana tunafanya biashara sasa.
Mjomba kama mjomba.
Niambie mwanangu.
Mwambie mamangu. Heshima yako mkubwa.
Heshima yako vipi?
Shikamoo.
Marahaba vipi?
Ah, salama tu vipi? Mbona kimya sana sasa hivi mjomba, unipigie hata simu.
Hamna shida, sema ndio hivyo tu tunahangaika na mashambani huko, si unajua. Wateja wenyewe hawapatikani sasa hivi.
Mjomba, mimi nakushauri kitu kimoja. Yale mashamba tusikodishe. Yale mashamba tuuze tu wateja moja kwa moja.
Ndio maana nilikuwa nataka niuze. Tukodishe sasa ada itimia mdogo wako lini?
Sada tena ya nini?
Si ada ya mdogo wako kwenda shule?
Nani sasa kumekucha tena. Sasa mdogo wangu yule pale Sofia yule pale. Unaona hivi kwa akili yako tu unaweza kaona yule anaweza kasoma shule akamaliza chuo yule.
Kafanyaje tena?
Ni vitoto vya 2000 vinazingua kinoma. Yaani kishakuwa yaani kishajua mabwana alipo sasa hivi.
Yaani
Unajua mjomba unamhangaikia kinoma na mwisho siku anakuwa na delay mtaani hapa anavyofanya matukio mwenyewe kwa yaani matukio mwenyewe kwa DC wale pale.
ana mimba?
Kwa sababu angekuwa na mimba. Unajua kazi nguo.
Kafanyaje sasa?
Kumwambia kwamba hata mimi nikusimulie mimi. Kuna juzi kuna rafiki yake mmoja hivi anakuwa mweupe mweupe hivi wa kike. Kama unamuona anapenda sana kuja naye shoga yake. Anapenda kuja naye hapa nyumbani. Sasa mimi katika mihangaiko yangu napita hapa na hivi nini nikakutana naye. Akaniita D, nikageuka, vipi una shida gani? Mimi labda nikajua salamu tu. Akaanza kuniambia bwana mdogo wako Sofia anatoka na mwanaume anaokota makopo.
Nokota makopo?
Nilishtuka mimi hivyo hivyo. Nilivyoambiwa na mimi nilishtuka hivyo.
Sofia huyu mdogo wako?
Mimi choko yote mimi nitakupa mimi. Afu unajua mjomba mimi nimechoka kinoma. Afu sijagusa chochote kwa asubuhi. Ningoje nikale kidogo. Afu nikishakula, wewe cha kufanya hapa cha msingi ni kushauri. Mtafute mjomba wako, sijui mpwa wako huyo, muulize ya maswali. Atakwambia kila kitu. Mimi hapa nimemaliza.
Haina shida. Mimi nitaongea naye. Baridi. Ah. Watoto wetu hao jamani. Ah. Sasa nahangaika huko mbaba wa watu nini? Kumbe wewe anafanya ujinga. Sasa sijui kweli.